Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Esther Maleko atafuatana na Mheshimiwa Mohamed Issa, Mheshimiwa Joseph Tadayo ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia kwenye hoja hii muhimu sana ya CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia taarifa zote tatu kwa umakini mkubwa na nimezisoma vizuri, lakini kutokana na muda nitachangia kwenye taarifa mbili za kamati, nikianza na taarifa ya LAC na baadaye taarifa ya PAC. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaanza kwa kumpongeza sana rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ninayasema haya kwa moyo wa dhati kwa namna ambavyo mama yetu ameweza kufanya kazi kubwa. Tunaona miradi mikubwa inayofanyika huko katika majimbo yetu na mikoa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa ni mnafiki kama nisipomsifia rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama yetu huyu halali, usiku mchana anahangaika ni namna gani anaweza kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo sisi tusipopongeza kwa namna ambavyo anajituma na kwa namna ambavyo anaitetea Tanzania, tutakuwa ni wanafiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Miradi mikubwa inatekelezeka. Tunaona barabara zinajengwa, tunaona hospitali zinajengwa, tunaona vituo vya afya vinajengwa, tunaona shule za mifano zinajengwa. Ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaenda moja kwa moja wakati mama yetu akipokea taarifa ya CAG mwezi ule wa tatu Ikulu Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninanukuu maneno aliyoyasema rais wetu mpendwa. Rais alisema, watendaji wa serikali, mwanzo wa kunukuu, watendaji wa serikali wasimamie vyema rasilimali za nchi kwa kutumia mifumo na kuweka nidhamu. Kinyume na kufanya hivyo, tutaenda kuiua nchi yetu. Tena tutakwenda kuiua wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge kazi yetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais na chama chetu cha Mapinduzi ili kiweze kutekeleza ilani, kwa sababu sisi ndio wenye mkataba na wananchi huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana mama yangu Samia Suluhu kwa kazi anayoifanya. Lakini pia tumeona ni namna gani wameanza kuchukua hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona akipita kwenye halmashauri huko akichukua hatua kwa wale ambao wamebainika wakiwa ni wabadhirifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haikuishia hapo. Ninampongeza kaka yangu Mchengerwa. Umeona ni namna gani ameanza kushughulikia watu hawa wanaomkwamisha Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuona mama yetu ana kusudi la kuitetea nchi yake na kuleta maendeleo, tunaona mfano wa bandari. Ilikuwa haifanyi vizuri, ameibinafsisha na leo tunaona kazi inaenda kufanyika tofauti na ilivyokuwa zamani. Haya ni maendeleo, tunapaswa kumpongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa ya CAG na kamati ya LAC waliona baadhi ya changamoto na mapungufu yaliyotokea ambayo yalisababisha halmashauri kupata hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na ukiukwaji wa ununuzi wa umma sura namba 410. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mapungufu hayo serikali ilipata hasara ya bilioni 106. Mheshimiwa Mwenyekiti, mama yetu halali anatafuta hizi fedha, lakini tunaona kuna namna ambavyo kuna watendaji wanashindwa kuzisimamia na Mheshimiwa Rais amewaamini akawapa nafasi hizo ili waweze kumsaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza Na watu ambao wanamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, wapo walioajiriwa, wapo waliochaguliwa, wapo walioteuliwa. Hawa wote ni jicho la Mheshimiwa Rais kumsaidia ili aweze kutimiza malengo yake kama rais wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianza kabisa chini kabisa kwenye wodi C kule kwenye kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianza kufanya kazi kuanzia kule chini, ninaamini tutakapokuja tena hapa wakati mwingine hatutaanza kuja kukutana na hivi tunavyokutana navyo leo. Nasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kule chini kwenye wodi C wao wanakuwa na taarifa ya kushughulikia kama kuna mradi au kuna kazi inayofanyika kule kwenye vijiji. Kwa hiyo kwenye kamati ile anaingia diwani, kwenye kamati ile wanaingia wenye viti wa vijiji, wa vitongoji na wa mitaa. Wale wanapaswa wanapoenda kusimamia ile miradi au kuikagua wawe na BOQ. Lakini tatizo linaloonekana hapa, wanaenda wakiwa hawana BOQ. Kwa hiyo hawajui wanaenda kukagua nini. Wanaweza kuona shule imejengwa vizuri, wakashukuru na kusema imejengwa katika kiwango kinachopaswa, lakini ukifuatilia BOQ na kile kilichofanyika ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanzie hapo ili tuweze kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukiukwaji huu wa manunuzi ya umma, unakuta halmashauri imejipangia mkakati wake wa mwaka, lakini hapo katikati watendaji wanaenda kufanya manunuzi nje ya yale ambao walikuwa wamejipangia. Kwa hiyo inakuta mwisho wa siku ile halmashauri haiwezi kufikia malengo yake. Ninasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Taarifa hii ikianza kwenye ODC, taarifa hii ikatoka ikaenda kwenye kwa katibu tarafa, ambaye katibu tarafa atapeleka taarifa kwa DAS. Lakini kuna baraza la madiwani ambalo linaongozwa na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini pamoja na meya kwenye majiji. Hawa watu wote wakiweza kuwasimamia hawa watu kuanzia kule chini, kuna namna ambavyo tunaenda kupunguza huu wizi. Sio hapo tu, kuna internal auditor. Hawa watu wanafanya kazi gani? Au taarifa wanazozitoa wao huwa hazitumiki? Kwa sababu huwezi kusema hawa wote wameaminiwa, wameajiriwa, wanalipwa mishahara, lakini bado wanaendelea kumkwamisha Mheshimiwa Rais. Kwa nini tunamkwamisha? Kwa nini tunamkwamisha Mheshimiwa Rais? Lazima hawa watu wachukuliwe hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sijaishia hapo. Kuna kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kuna TAKUKURU, kuna jeshi la polisi. Namshukuru sana kakaangu naibu waziri wa mambo ya ndani ameweza kusema kwa hatua zinazochukuliwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Simbachawene amesema kwa hatua zinazochukuliwa. Sisi kama wabunge tunataka kuona hao watu ambao wanakiuka hii mikataba, hao watu ambao wanakiuka ununuzi wa umma wanachukuliwa hatua. Sisi wabunge hapa tunalalamika kwa sababu hatuoni hao watu wakiwa wanatoka hadharani, Watanzania wajue hao ndio wezi. Kule magereza kumejaa watu ambao wameiba kuku, wamegombana na wake zao, wamefanya nini, hao ndio walojaa. Lakini kuna watu ambao wameibia taifa hili. Kuna watu wanaomkwamisha Mama Samia Suluhu Hassan, wanatembea huko barabarani wakihamishwa kutoka halmashauri hii kwenda halmashauri nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna nchi ambazo zinafikia hadi hatua ya kuwakata masikio au vidole wale wanaobainika kutumia ovyo au kufanya ubadhirifu kwenye hela za umma. Leo si tunamuona Mheshimiwa Rais anahangaika akitutafutia hela za maendeleo. Kwa nini basi hizi hela? Kwa sababu kila mahali ukiangalia huko kwenye posti zimezimwa ni bilioni 11. Hizi fedha zote mimi nimefanya mahesabu kwa hatua chache tu ni zaidi ya bilioni 500. Hizi hela haziwezi kwenda kutumika kwenye kumaliza hata mradi wa SGR. Haziwezi kwenda kutumika kwenda kukamilisha vituo vya afya. Na kuna bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo sisi tuwe hapa tukisaidia ni namna gani ya kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kwenda kutimiza maono yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye suala la uendeshaji usiofaa Wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ripoti ya CAG ya mwaka 2021 ilionyesha kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa utolewaji wa hizo fedha na katika ukusanyaji walishindwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 47.07. Lakini leo 2020 tunatoka pale kwenye elfu 47. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba dakika moja kukamilisha hoja yangu.
Malizia, malizia Mheshimiwa.
Nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais aliona anawasaidia wakina mama, anawasaidia vijana na watu wenye ulemavu ili na wao waweze kujikwamua kiuchumi. Sasa tunapoona hivi vyote vinatendeka, ina maana kuna namna tunamkwamisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nashauri bunge hili tuweze kutunga sheria ambazo zinaweza kuwadhibiti hawa watu, lakini tusiache kupongeza serikali kwa namna ambavyo imeanza kuwashughulikia hawa watu ambao wanakiuka au wanafanya ubadhirifu. Napongeza na kuunga mkono hoja zote za kamati zote.
Asante sana Mheshimiwa Esther Malleko. Mheshimiwa Mohamed Issa.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.